Baadhi ya walimu wamekata kauli ya kuunga mkono azma ya Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi wa vyama vya walimu KUPPET na KNUT walikutana na mgombea mwenza wa muungano wa Azimio One Kenya Martha Karua na kutoa hakikisho hilo. Martha Karua naye akaahidi kwamba iwapo Azimio itaunda serikali, walimu na wahudumu wa afya ambao wamehitimu na hawana kazi wataajiriwa.
Huku zikiwa zimesalia siku 33 kabla ya kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu kuandaliwa, usingizi unasalia msamiati kapa miongoni mwa wawaniaji wa urais. Saa 1 alfajiri na tayari mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua alikuwa katika mkutano wake wa kwanza katika kaunti ya Kiambu kukutana na walimu ambao wamepiga jeki safari ya Azimio kuelekea Ikulu.
On behalf of teachers in this republic, I'm saying, and I want to reiterate, the best team to campaign for is Baba na Martha.
That you have known something which in 1997 made teachers to believe that we were duped. It is during her time and the time of Raila in government that the legal notice number 534 was given a lifeline.
Viongozi wa walimu zaidi ya 300 hususan kutoka Mlima Kenya waliokongamana hapa walisifu manifesto ya Azimio.
As the manifesto is, we shall have employment of more teachers. Definitely, this team shall sit to review the salaries of teachers in this republic.
Our students used to ask us, why are we working so hard? Yet the corrupt, yet hawajasoma, ndio wako na pesa, ndio wako na viti. Lakini sasa they have a cause to work hard. So you are actually an example. You are a role model.
Karua akieleza mikakati ya Azimio iwapo ataibuka na ushindi Agosti 9.
We have almost with zeal been destroying our country. It's still standing up. That should tell you that this is a strong country which has resources, which well managed, each sector will be well looked after. We have heavy debts, but those debts are not a deterrence. If we seal the loopholes, we will not only pay the debts, but we will also develop and meet the needs of the various sectors, including teachers. There used to be famine in Egypt, and it's in the Bible. We have not had them going through any famine. Instead, they export sugar and rice, actually, to us. What a shame when we have all this human resource. What about the millions you teach? We actually have enough knowledge to be able to do what we want. So I want to ask you to join us. And you already have indicated your willingness so that we can make this nation a nation that is the envy of many.
Karua alilinganisha uchaguzi huu wa mwaka 2022 na ule wa mwaka 2002, akisema ni kura ya kukomboa uchumi wa taifa ambao umetekwa na wachache.
Today, what is different is that Kenya has gotten bigger, the economy has gotten bigger, we are richer, the basket from which people are stealing is bigger. The sums are mind-boggling. We don't want just to win. Our prayer is that we win so overwhelmingly that it is uncontested. Yes. This country, we have to free ourselves from contested elections. Yes. We did so once in 2002.
We have actually seen tables turning in Mount Kenya region. So we shall come over and help you campaign.
Tutaimba, and we want to assure you, at the end of the day, it will be Baba na Martha.
Baada ya hapa, Karua alifululiza hadi kaunti ya Kirinyaga kufungua mkutano wa wanawake zaidi ya 2000 wa kanisa la AIPCA katika shule ya upili ya Karoti. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kiambu.